Kabisa na kwa niaba ya wazee, mimi nitoe shukurani za pekee kabisa kwa St. Teresa Orphan Organization kwa kushirikiana na sisi wazee na wananchi wa mtaa huu ili kuweza kuinusuru shule hii ambayo kwa kweli ilikuwa inatuaibisha. Sisi wazee, mimi na mzee Nusuela na wazee wengine wakina Baisi, tulitembelea shule hii tukakuta watoto wanakaa chini, hawana madawati kabisa. Bahati nzuri mwalimu yule aliyepita, nafikiri ndio nilitembea naye, nikaingia kwenye madarasa mawili tu, yakanikatisha tamaa kabisa. Nikajaribu kuona kwamba kweli hapa kwamba kuna uvunjifu wa haki za binadamu. Mbaya zaidi, hata maji yalikuwa hayapo. Basi siku hiyo mimi nilikuja kabisa nikiwa na nia ya kutaka kutoa madawati matano kutoka kwenye konfa zangu, lakini nilipoona ile hali nikaona yale matano hayatasaidia chochote. Nilichofanya, nikaenda kwa mwenyekiti wa mtaa, bahati nzuri ni huyu huyu ambaye yuko mbele yetu, tukakubaliana kwamba tuite wazee na wadau ili watusaidie katika kuokoa jahazi hili. Kwa hiyo ndicho tulichofanya, na wale wadau wakaitika, basi tukafanya kama tulichokifanya, lakini mkono mkubwa tukapewa na St. Teresa Orphan Organization. Kwa kweli baada ya kupata ufadhili ule, tulisimamia kwa nguvu zetu zote. Tuliunda kamati kama walivyokuwa inazungumza kwenye taarifa mbalimbali hapo. Kamati ile ilikaa hapa kwa muda wa wiki mbili, hakuna kutoka, ni saa 12 asubuhi mpaka saa 1 jioni, saa 12 asubuhi mpaka saa 1 jioni, mpaka tukahakikisha kwamba ile ufadhili uliotolewa umefanya ile kazi iliyokusudiwa, na ndio matokeo yake tunayoyaona sasa hivi. Kwa hiyo asanteni sana wananchi, asanteni sana St. Teresa Orphan. Tunachoomba tu kwamba hii shule, hao watoto ni wa kwetu, pamoja na kwamba sisi pengine wajukuu watasoma hapa na nini na nini, lakini sisi tunaishi kwenye community hii. Sasa hakuna sala ambayo inatoa neema kwa Mungu kama hii ya kuwasaidia hawa watoto. Kwa hiyo naomba sala zetu ziendelee kutusaidia ili watoto hao wanufaike na waweze huko baadaye kuwa watoto wazuri na nchi hii iweze kuendelea kuneemeka. Asanteni sana.
Kwanza kwa namna ambavyo mmejitoa katika kuhakikisha kwamba shule yetu hii ya Unangwa imekuwa na changamoto kubwa kuhusiana na kwanza uchakavu wa shule yenyewe, lakini pia kama ulivyozungumza kutokana na pia hata uchakavu wa choo. Kumekuwa na changamoto hii kwa kipindi hiki chote, na kikubwa ni jukumu letu kama serikali kwa namna moja au nyingine kuboresha haya mazingira, lakini wakati mwingine nafikiri kutokana na majukumu tumekuwa tukizidiwa kwa namna moja.
Miongoni mwa mafanikio tuliyopata kupitia ufadhili wako ni pamoja na: 1. Ukarabati wa vyumba vya madarasa 9 ndani na nje kwa kuweka sakafu mpya, kupaka rangi, kuweka milango ya mageti, kupiga chupi, kuziba nyufa zilizotokeza, hivyo kufanya shule kupendeza na kuvutia sana. 2. Matengenezo ya kisima cha maji ambacho kiliharibika na kukaa bila kutumika kwa zaidi ya miezi 9, na sasa kwa juhudi zako asante, maji yanapatikana hapa shuleni. 3. Kuingiza nishati ya umeme hapa shuleni. Hapo awali nishati hii muhimu haikuweza kupatikana, lakini kwa juhudi zako sasa nishati hii muhimu inapatikana hapa shuleni. 4. Idadi ya madawati kuongezeka kupitia mchango wako wewe kwa kushirikiana na wadau wengine ambao pamoja na Dr. Tarimo, Godsanga Gosak, Saidi Choo, Mzee Nusuela, Zuberi Mbawala, Joram Bais na ndugu zetu wengine ambao walishiriki katika kuchangia madawati hata kama hawajajumuisha kwenye orodha hii, tunawashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya makubwa, bado hali ya ujifunzaji na ufundishaji hapa shuleni. Changamoto hizo ni pamoja na: 1. Upungufu wa madawati 38 kati ya 171 yanayohitajika. Licha ya wadau kuchangia kiasi kikubwa cha madawati kutokana na ongezeko la wanafunzi hapa shuleni, bado kuna upungufu wa madawati 38 kulingana na mahitaji, kwani yaliyopo ni 133 na mahitaji ni 171. 2. Ukosefu wa milango chooni, hivyo hali hii inafanya wanafunzi kukosa faragha wakati wa kujistiri. 3. Ukosefu wa vifaa vya kielektroniki mfano kompyuta, TV, Photocopy mashine na vifaa vingine muhimu ambavyo ni msaada mkubwa katika mchakato wa ujifunzaji na ufundishaji. Nne, bati kushika kutu. Hivyo tulikuwa tunaomba msaada wako wewe mgeni rasmi kwa kushirikiana na wadau wengine watakaojitokeza kushughulikia swala hili. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni mikakati tuliyojiwekea shule kwa kushirikiana na serikali ya mtaa pamoja na wadau wa shule ya msingi Unangwa. Moja, kuajiri mlinzi hapa shuleni ili kulinda rasilimali zilizopo na zitakazoendelea kuwepo. Mbili, kuchimba kisima cha maji kitakachounganishwa na mota, kwani tayari tuna tenki la lita 5,000. Changamoto yetu kupata mota ili kuwezesha kukamilisha mchakato huu. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua mchango wako mkubwa kwetu na jamii nzima ya Unangwa, uongozi wa shule kwa kushirikiana na serikali ya mtaa na wadau wengine, tumeamua kuweka bango lenye nembo la taasisi ya St. Teresa Orphan Organization katika shule yetu kama sehemu ya kumbukumbu ya jitihada zako kwetu. Baada ya hafla hii, tutakuomba uzindue bango hili na litabaki kama sehemu ya kumbukumbu kwetu. Ndugu mgeni rasmi, tunatanguliza shukrani za dhati kwako na viongozi wote kutoka taasisi mbalimbali na wadau wengine. Tunasema asante sana.
Tulipofika pale nikasema huko hakuingiliki jamani, mtanisamee tu siendi. Kwa hiyo mimi nishawahi kuwa na malengo ya kutaka kukarabati vile vyoo, lakini nilishindwa kuingia. Kwa hiyo ili tuweze kukarabati choo, kasafisheni mwana tuingie tukague. Kwa hiyo nawapeni hofu kwamba, na niseme kwamba katika sehemu ambayo mimi nitatamani kukarabati ni vyoo, kwa sababu ni chanzo cha magonjwa mengi sana. Kwa hiyo ili tuweze kufanya hilo zoezi, lazima hilo litekelezeke. Katika maombi yote ambayo mmeandika hapa, ambacho sisi ilikuwa kwenye mpango kazi wa shirika hakipo. Haya yote naona mmeaibua mapya. Haya yote mapya. Nadhani Mzee Talimu atakuwa shahidi na wajumbe kwamba malengo ilikuwa kwamba nyinyi mtaka sisi tuwatengenezee darasa moja, tujenge darasa moja, ndio ilikuwa malengo. Lakini kwa sababu hii shule ilikuwa kwenye hali mbaya sana, tukasema kujenga darasa moja wakati watoto tayari wanakaa chini itakuwa tena hata sio ustaarabu. Ngoja tukarabati kwanza shule. Tukimaliza kukarabati shule sasa tukae chini tuone kama tunaweza kujenga na darasa moja. Kwa hiyo haya yote mlioandika chini ni matatizo madogo madogo, ingawaje pengine mnaweza mkaona ni makubwa, mnaweza mkachagua katika haya. Kwa mfano, mnaweza mkasema tutengeneze madawati au tujenge darasa. Hiyo tutakaa sasa na uongozi wa ujenzi. Ila kama nilivyosema, mimi katika uongozi wangu tunafanya pamoja, tufanye peke yetu. Kwa hiyo kama mtachagua tunatengeneza darasa, nyinyi ndio mtafyatua matofali. Sisi tutakuja kujenga hilo darasa, kuliezeka na kulikarabati mpaka linakaa vizuri kabisa. Lakini mkiwa nyinyi mmetengeneza matofali.